Alright. Basi brother mpenzi mtazamaji, ikiwa ni kwenye ruti za ma introduction na kutoa habari ulipo haraka upesi, na nataka basi ukuwe ridho na ukuwe rada zaidi, kwa kuwa basi ukicheki vizuri kulikuwa na mtu fulani na jamaa, lakini kidogo demu aliweza kupiga gari fulani kagua. Sasa aliweza kufanya makosha makubwa sana kagua, kwa kuwa gari ambalo huyu demu aliweza kupiga ni gari la jangiri kwa jina la Raja. Raja ni mwanaume ambaye anaonaga wasichana, anaona kama ni tissue paper, anaona ni kama ni urimo, anaona ni kama cheki venye alimchukua kuja hapa, cheki glass ama ukipenda zaidi windscreen. Ai nini? Mono basi steering ama beshte yetu kuona hivyo basi aliamua kuvuka barabara, lakini basi kagua. Cheki venye Raja aliweza kuchukua huyu manzi bila hata kuhurumia, akamwekelea kitu inaitwa gubari. Cheki. Da. Jamaa wetu akijaribu kupita huku ni Thika Highway, kupita ni ngumu kagua, lakini Raja inakuwaga ni tabia yake. Akiona msichana amembo anapiga bare, akiona msichana amefanya anamchuna. Yani ni tabia ya kuzoea. Ati yeye ni dangamanya, yeye ni kubonga, yeye ndiye anabonga mtaa. Na basi hivyo ndiyo alitoka na kamjeshi yake kidogo. Nini? Ameniua. Ati amekuua. Ameniua. Nasikia ni kama masikio imeguzana na maini. Aki mama yangu. Jamaa wetu aliweza kujam. Akamwambia, Sasa basi kagua. Alienda dema, alienda kuona kama achana na mrango nani? Achana na mrango. Enda hiyo kiti ingine. Jamaa wetu akaamua kusema mimi ndo naendesha hii gari, Raja atakuja kujua kuna wanaume wabaya. Unaona? Jamaa wetu aliweza kujam, na hii ni funzo kwa wanaume wote. Usijaribu basi kupiga msichana ukidhani ati wewe ndio kusema, kwa kuwa mtu kama DJ Afro, mtu kama Bagri ambao ndio steering kwenye Huru Cinema pia wako kwa hii dunia. Brother mpenzi mtazamaji, mwanaume aliyeka turbo akaweka speed ikakuwa yote ni fur fur. BBI fur fur endapo. Basi akasema for better for us. For better for us, ama ukipenda vizuri ama kufa dereva kufa abiria. Alisema wewe Raja utakuja kujua ni kwa nini DJ Afro anakuwaga handsome. Kwa nini kuna kuwaga na vijana wengi Githurai. Utakuja kujua kwa nini wasichana wafai waguzwe, na utakuja kujua nini iliweza kunyoa nini ilifanya mpaka wa leo hatujawahi ona Masai Muislamu. Endapo basi aliweza kuamua kama mbaya mbaya nitaweza kukufuata hata utoke hapa. Na basi nini Bagri ananikumbusha hata mimi dem yangu juzi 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 hapa tulikuwa tunakula mutura. Unaona? Sasa mimi endapo basi aliweza basi ama basi dem yangu alikuwa anakulaga mutura. Alafu akanitext akaniambia ati venye alikuwa anakula mutura ya mtu alikuja akachukua mutura yake na akakimbia. Na mimi niliweza kukimbiza huyo mtu. Unaona vile anakimbizana hivi? Niliweza kutoa mtu kutoka nini Kibra mpaka Mombasa Mwembe Tayari. Niliweza kukimbiza mtu endapo basi kutoka Kibra mpaka Mwembe Tayari Mombasa. Kwa hivyo basi brother mpenzi mtazamaji, kitu ambayo Bakri anafanya leo kukimbiza mwanaume sio yeye wa kwanza. Kwanza mimi ndio nadhani ndio mwanaume wa kwanza kukimbiza mwanaume mwingine kwa sababu ya demu kwa ubali mrefu zaidi. Endapo basi waruza basi kudunda kwenye basement fulani kagua gari la Bagari. Waliweza kudunda basi, ukicheki basi gari zote ziko high speed, high speed nani. Ikiwa basi Bagri ameamua leo anafunza Raja adabu, akasema leo Raja atajua kwa nini wanaume hawa wanaitagwa men na mademu wanaitwa women. Endapo Basi gari ziweza kusimama na Bagri, asante sana. Bagri ndio steering kwenye huru sinema, brother mpenzi mtazamaji. Sinema ikiwa ni Kakri Bhaijaan. Endapo basi aliweza kutoka. Cheki. Raja pia akasema ni Orimo, kwani unadhani sina miguu? Cheki venye dema alifanywa. Rudi ndani. Hapa sitaki kufundisha Raja kupika bajia. Sitaki kumfundisha jinsi ya kuosha vyombo. Hapa ni kukutana wanaume kwa wanaume nani. Kagua. Raja alisema nini? Pa! Bari nani? Oi. Aliweza kupigwa bari na akarudishwa ndani ya gari. Mugo wa Iria. Mugo wa Iria alikuwa, hey, kwani umerudi kwa gari bila kutumia mirago? Mahutete kama kawaida walikuwa gairi akiona kamjeshi yao ya deni. Huyo ni nani? Huyo anakuwaga Mahuru wa Jaba, Mahuru wa Jaba, Musao, wote walikuwaga basi araizi ama kupenda basi ni kamjeshi ya Raja. Sasa cheki venye Kimani Kemanogo alifanywa. Na brother mpenzi mtazamaji, nataka ukuwe ridho na ukuwe gangari na ukuwe rada na ukuwe upanua macho yako yote. Tulia, tulia, tulia uone venye Kimani Kemanogo alishikwa. Kimani Kemanogo. Cheki. Kimani Kemanogo. Cheki venye Kimani Kemanogo aliweza kufanywa. Kimani. Yeah. Nilikuwa nimekuja kununua plot. Ati ulikuwa umekuja kununua plot? Nilikuwa nimekuja kununua plot. Sawa, enda ukanunue huko juu. Kagua venye alirushwa juu. Sio huko juu, Kamuru. Kamuru ndio nilikuwa nimenunua, nimeenda kununua. Na nani alikuleta kwa vita? Nini? Raja aliniambia nikuje nimsaidie. Kimani Kemanogo, Kamuru. Aliweza basi kuota amenunua plot Kamuru na akakufa. Kamuru, nimenunua plot Kamuru. Endapo basi kamjeshi ya Raja pia ikakuja akiwemo kina Musau, Musau, Musau pa. Ni ulimwona, nilikuwa napitanga hapa. Cheki nani, cheki venye watu na ndio huyo. Kamjeshi, kamjeshi, kamjeshi ya dhono nani, cheki venye anachafuliwa sura nani. Sasa nani wakakuja, he nini? Cheki venye wanafanya brother mpenzi mtazamaji. Kustretch kawage haka. Nimemiss kupiga wanaume. Cheki venye anafanywa sasa gari ya nini? Huyu ni kafu nani? Boro wa Mutura. Nilimwambia Boro wa Mutura afungue supermarket akakataa, akasema naingia kwa jangili. Cheki venye anafanyiwa. Endapo cheki venye sasa hawa nao ni Musau. Musau alijijaza. Musau alijijaza wakaanza kupiga jamaa wetu. Lakini jamaa wetu akasema, oh Musau. Wesau. Nova. Musau anasema nova. Kupiga huyu mtu nova. Musau aliweza kupigwa ngumi. Ai Musau. Mimi naitwa Kilanza. Kilanza. Mimi naitwa Kilanza. Naunzanga ai mimi nawanga ai ai ai. Cheki venye Kilonzo anafanya. Anyway, cheki basi brother mpenzi mtazamaji, kamjeshi ya hii ni kamjeshi ya nini? Kamjeshi ya Musau. Aki mimi naitangwa Kilonzo. Endapo. Basi brother mpenzi mtazamaji, enyewe Raja hakuwa anacheka nao. Cheki nani? Huo ni Kilonzo akiwa juu ya hewa nani? Ai. Aliweza basi kuwawekelea, kuwawekelea, kuwawekelea. Na hii yote brother mpenzi mtazamaji, nataka ujue Bagri bata jina ya demu. Na hii ni funzo kwa wanaume. Mwachange ati unakutana na demu, oh, unataka unaitisha namba. Sasa alafu cheki venye nani? Cheki venye Mahuri Kuri aliweza kukiss mti. Cheki venye alikiss mti ati ni siku ya Valentine. Ai, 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 hiyo kiti, hiyo mti ni romantic, imeniua. Endapo basi hii ni funzo kwa wanaume. Acha ninge ati kila saa ukiona dem ni kumuomba namba. Sasa angalia mtu kama Bagri amepigania dem. Huyu ni mtu hata akiitisha saa hii anapewa. Endapo basi nami nikicheki basi Bagri akirudi kwa gari, nikicheki Kakri Bhaijaan ikiwa ni mwisho mwisho. Basi nimekuwa wako Ranking Afro Ranking Funny Ratchet King. Ukitaka basi kucheki mingi, like and follow my page Funny Ratchet King. Shukran.